Mpira ni mchezo ambao watu hawahitaji kumulika kwa tochi kuona kile ambacho kina nini, na uwezo wa wachezaji watu wanaona. Mathalan kama huyu anamfananisha Yikpe kama Adebayo Wabuza, umeelewa?
Wabuza.
Kwa hiyo ni namna ambavyo jambo imenigusa kwa sababu mimi mwanzo niliwahi kuzungumza kuhusiana na uwezo wa Yikpe kabla hajasajiliwa, na mimi
Hii haijakugusa hii.
Yeah, nilisikia.
nilitengeneza doubt, umeelewa?
Nilisikia.
Lakini kwa sababu ni mchezaji wetu
Ulitengeneza.
Lakini na mimi kwa sababu nilisikia tu ukizungumza mahali, nilikuwa na maswali ambayo nadhani leo pia yangepaswa yanafaa kujibiwa pia, kwa sababu mimi sikuwa kwenye mazingira ya kukuuliza wakati huo, lakini nilisikia ukiwa unatoa dukuduku lako. Kwanza ulikuwa na wasiwasi kwamba napaswa aende kwa master akafanyiwe namna gani bwana.
akaonekana
Sasa nilikuwa na swali kwa mfano hivi yeye huyo Yikpe kwa mfano alikuwa anacheza karibu tu hapa, alikuwa anacheza Nairobi.
Gor Mahia.
Nani alimfanyia scouting kutoka Nairobi kuja mpaka hapa? Yaani Yanga wakaambiwa kwamba bana, kuna mchezaji yuko Nairobi, mshambuliaji anaitwa fulani, anatufaa kwa sababu ilikuwa dirisha dogo, sio? Na tukiwa na wazo kwenye akili zetu ni kwamba mchezaji akija dirisha dogo anakuja kutatua tatizo tulilokuwa nalo, sio wakati wa kuanza kumpima mtu kwamba tunamleta mtu anakuja kutatua tatizo.
Ndio haja afanye kazi.
Tunamshambuliaji Sadne anatufaa, hatufai. Tunamleta nani? Yikpe anafaa, ndio. Tunapompa tiketi, anasafiri mpaka hapa, analipiwa hoteli nzuri. Kwa nini tena tumpeleke kwenye majaribio? Akufanyiwa scouting? Nani alimleta?
Ameanza kwa kuhuda kwanza.
Unajua kuna baadhi ya vitu ukiambiwa na wewe jiambie, na mimi sitaki kujaji, sitaki kuhoji na wala sitaki nikukwepe, lakini mimi nilitengeneza doubt from day one. Nilizungumza na Boniface Ambani kwa simu mwenyewe, akanipa mtazamo wake kwa namna ambavyo yeye mwenyewe jinsi vile ambavyo anamchukulia.
Akakwambia bwana huyu sio. Kwa hiyo alikwambia yupo, si ndio au sio, unayo mwenyewe moyoni mwako.
Nikaomba umeelewa, nikaomba video zake nje ya lile goli moja alilofunga, umeelewa. Lakini kitaalamu ambao tumecheza mpira, mpira ni vitu viwili tu, unavyotoa pasi, unavyotuliza mpira, unavyopokea pasi na kutoa pasi. Je, ukitoa pasi unaondoka kwenye eneo, unakwenda kwenye open space?
Na kuongezea hapo hapo, yani uko sahihi kabisa, lakini na kuongezea kitu kimoja tu ambacho kipo ndani ya hivyo viwili na kinazungumzwa. Kwenye mpira watu wanasema kuna 3 R's: receive, retain na release. Sasa wewe umevisema viwili kwa vitatu, kwamba unapokea mpira,
Viwili. Ndio.
Mbona unamwangusha Bakari Shime?
unautunza mpira, hapa unautunza mpira alafu unauachia kwa mwenzio.
Uachia mpira.
Hizo ni hatua tatu muhimu kabisa.
Hatua tatu.
Kwa wakati wa kupokea,
Sasa hii ya pili mimi sijataka kwa yule. Hii ya pili mimi sikuitaka.
ya kutunza. Unataka tu anapopokea alafu anavoachia.
Yani namna ambavyo, kwa sababu kuna wachezaji hawana uwezo wa kuretain mpira, kwamba kukaa nao hawana hapa kwenye ligi kuu na wanacheza vilabu vikubwa tu, hawana huo uwezo. Lakini je, ukiomba pasi unatoka kwenye empty space, umetoka kwenye nafasi ambayo iko upo, unaomba hapa eti mtu umesimama kama mti. Kwa hilo tu unatengeneza point of doubt.
Sasa Nuga.
Unaona
Nugas, sasa Nugas kwenye hivi vitu viwili,
Ndugazi muhuni.
kwenye hivi vitu viwili yani Yikpe wewe umesema receiving, Yikpe
Unasimama kama mti.
Kwa sababu
unamweka ngoja
mpira, umeelewa bwana, mpira una maestro, tuko hapa si ndio?
Inua hivi.
Umeshaelewa vizuri. Wewe unaita maestro, maestro, uko hapo hapo, show the way kwamba you need the ball, kwamba either kumove kwenye space au uende ufuate au ufanye covering and
Ela ufuate.
Weka chini, weka chini.
support.
Leo
Umeelewa bwana?
kwa mara ya kwanza umezungumza vitu viwili technical alafu viko sahihi.
Sasa si unachukua
Subiri basi kwanza.
Alafu sasa anafanya na bidadi, anataka kuonyesha na wapi.
Subiri. Subiri.
Hapo ulikuwa mchukulia poa.
No.
Wewe jemedari mchukulia poa.
No, vipi mna muda?
Tutakuja vizuri baadaye bwana. Tuendelee kuzungumza mambo mengi zaidi. Naona mambo yanazidi kuwa matamu hapa.
Ndugazi huyu tatizo.
nao Ride Burden pamoja na Farid Kasim kutoka South Africa ambao ni physiotherapy pamoja na fitness, yule mwingine ni kwa ajili ya fitness coach.
Fitness coach, yeah.
Kwa hiyo ali recommend vitu akasema kwa timu hii mtu ambaye nimekuja naye mimi ni Morrison tu, wengine wachezaji nimewakuta Young Africans. Kwa hiyo tutawatumia waliokuwepo na timu itacheza. Falsafa yangu mimi ni timu kucheza, sitaki timu ibutue.
Tucheze mpira hata tukifungwa.
Sio kupiga kama ngoma. Ngoma ndio wanapigwa, mpira unachezwa.
Ngoma inapigwa, mpira unachezwa. Cheza tuondoke kwa nafasi, piga, sogea Niyonzima, sogea pale. Kwa hiyo ile falsafa ilichukua kipindi kidogo mpaka kukaa sawa. Imeshakaa sawa, tumepigwa mechi hizi mbili.
Mbili.
Tumekula na Kagera 3-0, tukaja tukapigwa na Azam 1-0 la kujifunga wenyewe. Umeshaelewa eh? Kwa badala pale mwalimu akasema nimeshaigundua kitu, hatufungwi tena. Hatujafungwa mpaka leo. Tumetoka sare. Kwa hiyo unagundua kabisa kuna matatizo madogo madogo katika finishing ambayo mwalimu anafanyia kazi. Na ndo lazima tukubali kwamba if you want to have a competitive team, lazima uwe na proper selection ya wachezaji, uwe na scouting nzuri ya kutafuta wachezaji kwa mujibu wa mchezaji kuja kuichezea brand kubwa, kwamba ujue huyu akija at add value.
Hapo hapo kwenye scouting. Yanga kama klabu ina scouting team?
Ndio hilo jambo linawekwa sawa sasa hivi.
Kwa sasa hakuna.
Kwa sasa hakuna ile proper kabisa.
Okay. Kwa hiyo hii tunaenda kwa sababu tunapata hayo matatizo kwa sababu hatuna hao watu, sio?
Lakini hiyo inawekwa vizuri na Dr.
Kitu kizuri. Mimi na kuadmit kitu ni kitu kizuri, watu wakajua kwamba ili ni tatizo.
Mshindo Msola juzi kati.
Kwani wewe Jemedari, labda nilileta kwako kwa hizi timu zetu za Tanzania, wewe umepata nafasi ya kucheza. Wanayo hiyo timu ya scouting Tanzania hapa, hizi timu zetu? Ukiacha Yanga ambaye yeye Nugaz amekiri hawana.
Hapana. Hapana, hawana. Mimi namuuliza kwa sababu yeye yupo. Sasa watu wengine hatuwasemei, mtu anaweza kukaa huko akakwambia yuko na timu yake Ndanda na Mungu akwambia si tunaye au si tunao, lakini tunamuuliza mtu ambaye yupo na anasema hakuna.
Okay.
Mimi naamini kwanza, kama mimi ukiniuliza kwa timu zote nitakwambia hakuna.
Ni changamoto.
Hakuna.
Changamoto ndio maana tutapata wachezaji wa Misri akina Ikpe kwa sababu hatuna tu,
Hiyo ni changamoto.
Hakuna scout.
anacheza Nairobi tu hapo, eh? Unamchukua aje kukusaidia raundi ya pili, maana yake kwenye dirisha dogo anapaswa kuwa mtu ambaye anakuja anaingia kwenye timu kama alivyokuja Niyonzima na anawasaidia.
Moja kwa moja kuingia kikosini ya.
Na ni hii ni kwa sababu Niyonzima alikuwa anafahamika tu.
Yeah.
Lakini ingekuwa hivi hivi ungeambia kuna mtu Rwanda, unaenda unamchukua unamuokota anakuja hapa na kuletea matatizo mengine mapya kabisa.
Nakuletea shida.
Watu 22 msimu mmoja wanasajiliwa wapya.
Okay.
Kwa hiyo lazima tujue hichi ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha kutengeneza, kipindi cha kutengeneza timu.
Tatizo. Yeah, of course ni kipindi cha kupita. Vipindi vigumu huja kwenye maisha alafu vinaondoka.
Ni hakika vinaondoka, havikai muda mrefu.
Havikai muda mrefu.
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, wanachama Young Africans wajue kabisa kwa sasa hivi tunaijenga timu.
Yes.
Na mimi naamini, mimi personally naamini mwakani tutakuwa very competitive team, kwa sababu mwalimu atasajili kwa mujibu wa matakwa yake yeye na kamati ya usajili.
Okay. Yake. Okay.
Pole pole pole.
Pole.
Umeelewa vizuri eh? Na hii itapelekea kwa namna ambavyo atataka mtu kwa mujibu wa uchezaji wa timu, kwamba bwana niletee Kababage mathalan, atakuja kucheza kwa mfumo huu ana fiti. Umeelewa? Mfano walimu wote wazungu wanapokuja hawamkubali, wanamkubali Saidi Juma Makapu. Mimi kuna siku nikajiuliza huyu ana nini? Kumbe ni namna ya kuutilize ile nafasi yake.
Okay.
Mwalimu Luke Eymael akasema huyu sio namba 6, huyu ni central defender.
New central defense.
Kwa nini mnamweka kule? Na kweli Saidi Juma Makapu mechi 5 alizocheza zote zimepata matokeo. Kasoro mechi ya juzi tu ya Coastal Union. Na Saidi Juma Makapu mipira ya kichwa anapiga vizuri compared to other defenders. Kwa hiyo sitaki kuzungumza, nimetolea mfano. Kwa hiyo ujue kabisa hata mwalimu anasema kwenye timu yangu I will prefer Saidi Juma Makapu.
Ndio. Makapu, of course.
Umeelewa vizuri eh? Na hata alipokuja Hans van Pluijm alimtumia Saidi Juma Makapu. Akawa anamwambia cheza hapa, cheza hapa, cheze zone of football.
Hali ikoje baada ya timu kuwa kushindwa kupata matokeo ya kushinda kwenye mechi 4?
Timu mechi
Kwa mfano, kuna watu wanahoji katika sare dhidi ya Simba, Young Africa walitoka kifua mbele, yani walishangilia baada ya kutoka sare na Simba kwa namna mechi ilivyokuwa. Lakini sare na Coast, Yanga wana
nafsi zinasonona.
hali ikoje sasa baada ya sare 4 na baada ya marekebisho ya timu, nini kinaendelea na kwenda kucheza big match, hali ikoje? Na ujumuishe na mechi ya leo ya Gwambina, kwa sababu Gwambina wametoa tahadhari, mwalimu wao Novatus, Fulgence Novatus amesema wanakwenda kucheza na Yanga ambayo morali iko chini, wao wanajua cha kufanya nini.
Hayo yapo kwa mtazamo wake. Hayo pia maneno aliongea Deontay Wilder juzi kabla ya kupigwa na Tyson Fury. Kwa hiyo hayatishi, ni maneno tu yapo, unaweza ukajigamba vyovyote, lakini ajue kabisa anakuja kucheza na Young Africans. Never, never ever underestimate big team. Never. Uki underestimate itakuadhirisha vibaya. Na natoa kauli hii, wakichukulia poa watakufa wiki pale leo.
Labda wanapata nguvu wakiona Yanga inavyocheza, wanavyocheza, wanaona hata mimi nikiwepo kiwanjani sema hawa, hata mimi nikipewa jezi napiga.
Wanavyoona kule, si wanaona kwa TV. Wanaona kwa TV. Hawa. Sasa ingia.
Mpira ni unachezwa uwanjani, ingia. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze kwanza.
Asa Mbeya City draw.
Watu walizungumzia
Prison draw. Polisi draw. Coast draw.
Oh, Gwambina draw.
Sasa Gwambina kwa nini? Gwambina anaongoza ligi ukasema au acha bana mimi nawaweza.
si atakuja kukutana na mziki saa 10 alasiri leo uwanja wa Uhuru. Alafu tukishatoka baada ya zile dakika 90 tutamwambia kuna utofauti kati ya brandi na timu ya mpira wa miguu.
Umeona shughuli hiyo?
Kwa hiyo hapo tuzungumze sisi, kama vile umesema sare dhidi ya mnyama.
Inabidi avune.
Watu hawakushangilia sare, walishangilia comeback. Goli la Mapinduzi, mnyama fundi Balama, mita pigwa nje, piga mua.
Hatari. Hatari.
Golikipa kila alivyosafiri hakupangwa mechi 6 yule, akaonekana kahujumu.
We.
Watu wachangamke, changamka.
Hebu rudia kwanza huko Balama patamu hapo eh? Balama?
Nakwambiaje? Si ilikuwa nje ya 18 ile kachukua kampa mtu wigo, mtu kakalabega, akapumzika mtu. Alipopumzika mwanamume akakunjuka mita 18. Mapinduzi mnyama Balama kamsababisha Kipenseli fundi akasababisha kwamba mambo yawe mazito kwa upande wa pili.
Kipenseli. Kwani ile Manula alikuwa anakaa nje kwa sababu ya ile goli?
Aliumia bwana Nugaz, aliumia bwana Nugaz bwana.
Ndio hiyo. Wapi ba? Au mechi ile bana.
Mnugazi bwana.
Nugaz alikuwa mgonjwa bwana yule bwana.
Unasema anaumwa bwana yule.
Wote salamu. Kwa hiyo sasa.